Kwenye Instagram Uchebe ameandika maneno yafuatayo. Amesema, naomba nitoe shukrani kwa wote mliohudhuria sherehe yangu hii ndogo ya kumuoa mwanamke wa maisha yangu Zuena. Japo sherehe hii haikuwa kubwa kama za mastaa wengine, ila kwa Mungu ni kubwa, maana tumeachana na zinaa. Ila naomba nitoe masikitiko yangu kwa ndugu wa Zuena waliomsusia Zuena hii sherehe, eti hawataki mimi nimuoe. Jamani, Zuena na mimi wote ni watu wazima, haina haja ya kuchaguliana mke au mume. Zuena ameniridhia na mimi nimemridhia. Hajabu ndugu zake walimpokonya simu eti kuzuia harusi, kwamba tusiwasiliane, ila Mungu akipanga binadamu hana nafasi. Nashukuru mke wangu kwa kutumia kila mbinu ili mradi hii ndoa ifungwe, ingawa ndugu zako walipinga kwa 100%. Ila ulipigania unachokiamini na kupenda mke wangu. Asante kwa kuamua kuwa mke wangu na kubeba mimba yangu. Karibuni utanizalia mtoto na kupenda sana Zuena wangu. Hayo ni maneno ya Uchebe aliyoandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Hiyo ni posti ambayo Uchebe ameiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuelezea ni jinsi gani ndugu wa Shilole hawakutaka yeye na Shilole waweze wakafunga ndoa, na ikaleta utata kati ya ndoa yao. Lakini utata mwingine ni pamoja na mpenzi wa zamani wa Shilole Nuhu Mziwanda kuposti maneno ambayo yamezua balaa na gumzo kubwa kwenye akaunti ya Instagram. Nitaenda kusomea maneno ambayo Nuhu Mziwanda aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Nuhu Mziwanda aliposti picha yake na caption akaandika, aliyelala na bibi harusi wiki moja kabla ya harusi na wala sio bwana harusi, bado mnanishauri harusi? Hayo ni maneno ya Nuhu Mziwanda aliyeandika baada ya ndoa ya Shilole na mpenzi wake Uchebe kufungwa. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber. Naomba utoe maoni yako na comment mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Ni mimi Ansi David HD.